Na kusalimu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kitabu cha Wagalatia kwenye Agano Jipya sura ile ya pili, tusome ule mstari wa 9. Mstari wa 9 unatokana na mambo ya kuanzia mstari wa 7. Ndio nahitimisha mstari wa 9, kwamba watu wametambua kipawa chako ambacho Mungu amekupa, wanatambua utumishi wako. Nini kinatakiwa kanisa? Unapotambua mwenzako ana kitu gani Mungu alichomwekea ndani yake, wewe unarespondije kama kanisa, kama mwili wa Kristo? Kitabu cha Wagalatia ukianzia ule mstari wa 7, sura ya pili mstari wa 7, nasema bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa, kama vile Petro ya waliotahiriwa. Maana yeye aliyemwezesha Petro kuwa mtume wa waliotahiriwa ndiye aliyeniwezesha mimi kwenda kwa mataifa. Tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa. Angalia hapa sasa inavyohitimishwa. Tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa, huyu Kefa ni Petro, Yakobo na Kefa na Yohana, wenye sifa ya kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika. Mkono wa kuume wa nini? Ushirika. Ili sisi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara. Ninachotaka kuangalia, kila mtu kuna kitu Mungu amekupa unapokuwa umeokoka. Akina Warumi anaeleza sema kila mtu amepewa kwa ajili ya neema ya Kristo. Kwa hiyo ndio maana unampenda Yesu Kristo, unampenda Mungu Baba. Ndio maana sio mpinzani wa neno la Mungu. Kwa hiyo kuna kitu umepewa, na kile kitu ulichopewa ni vizuri kila wakati kidhihirishe, usikifiche. Kazi yoyote ambayo unaona, neema yote Mungu aliyokupa usiifiche. Na wewe ambaye unagundua mwenzako ana neema fulani, ni vema na ni heshima bila kulazimishwa kumpa mkono wa ushirika. Maana kwa kweli wewe una kitu hichi ambacho mimi sina, ni Mungu amekupa. Mungu akubariki. Usione wivu mbaya, ona wivu mzuri juu ya mwenzako alichopewa. Amina. Kama ni ukarimu, unaona ana ukarimu, sikiliza, ni neema Mungu amempa, mpe mkono wa ushirika. Utaona mtu ana upendo, unaona mtu anajitolea kazi ya Mungu, ni neema Mungu amempa, mpe mkono wa ushirika. Amina. Mpe mkono wa nini? Maana yake shirikiana naye, mtie moyo, mtie moyo, muonyeshe kwamba amepata kibali kwa Mungu. Maana kila mtu atalipwa sawasawa na kile Mungu alichoweka ndani yake. Na pia kumbuka hii kitu, Mungu anamlinda mtu na kumtetea kwa kile anachokifanya ambacho Mungu amempa. Tunaenda sawa? Kila mtu, Mungu alikuwa anaambia kila mtu niliyomleta vuka Yordani, nilimpa kazi, na ile kazi anapoifanya mimi Mungu namtetea dhidi ya maadui zake. Umenielewa? Paulo anaandika anasema, nikiwa katika mwili mimi ni matunda ya kazi.
Bwana akaniambia kitu cha tofauti sana. Kila mtu niliyemleta vuka Yordani nilimpa kazi. Na ile kazi anapoifanya ni ili mimi nimtetee. Ni ili Mungu afanyeje? Nimtetee. Na wale watu ambao wamejua Mungu amenipa nimebeba nini, na wakaniheshimu na wakanipenda, matunda yao yatakuwa makubwa sana katika maisha yao. Wale ambao hawakushindana na mimi, wale ambao wamekubali kuniheshimu, wakijua tu naye ni chombo cha Mungu, Mungu amempa sehemu yake. Hao watu wataenda mbali kihuduma, wataenda mbali kimaisha. Mungu anaponiambia wataenda mbali, kumbuka katikati hapa kuna bonde la mauti, kuna bonde la umaskini, kuna bonde la kukataliwa. Utayavuka yote, utaenda mbali kihuduma, utaenda mbali kimaisha. Kwa hiyo kanisa, kubali kile Mungu alichokupa na ufanye, si kwa sababu mtu fulani atakusifu. Fanya kwa sababu unasukumwa ndani yako, na unafanya kwa sababu unamtumikia Mungu kwa kile Mungu anachokuwekea. Nataka nikwambie ndicho Mungu atakachokutetea. Unanielewa? Ngoja nikwambie jambo hili. Kuna watu wengi ni wazuri, lakini wanaogopaga matisho ya shetani, hasa pale anapoinuka pasipo kutegemea kwamba mtu fulani angeweza kutumiwa na adui, ama kwa kujua ama kwa kutokujua. Watu wengi wameharibiwa vipawa vyao, huduma zao, kwa kupitia watu wa karibu ambao uliwaamini. Mtu yule kwa kujua au kwa kutokujua, adui akamuingia, alafu akaanza kukaa kinyume ama na wewe ama na mtu mwingine. Kwa sababu ulikuwa unamjua nyuma alivyo mzuri, sasa hujajua jinsi ambavyo amegeuka, alafu ghafla watu wengi wameharibiwa huduma zao, vipawa vyao, mioyo yao. Kila mtu aliyemwita Mungu, aliyemwita, kuna kitu Mungu ameweka. Na hicho kitu alichoweka unapokifanya kwa uaminifu, ndipo Mungu anakutetea, sio wewe tu na familia yako. Na kama ni wewe ni mtoto, atatetea na wazazi wako. Kama wewe ni mzazi, atatetea na mke wako. Haijalishi uko kanisani hapa, haijalishi uko kanisa gani, Mungu atakutetea. Shetani anatumiaga tu. Kuna watu wameumizagwa kule nyuma, kwa hiyo wanaogopaga majeraha. Akiona mambo sio mazuri, yuko tayari kukunja mikono namna hii. Kuna jani fulani sisi watoto tuliokulia, vijana tuliokulia vijijini, siku za weekend, siku ya Jumamosi na Jumapili ilikuwa tunaachiwa mifugo na wazazi kwenda kuchunga. Kwa hiyo kwa boma fulani anatoka, watoto wa boma fulani watoka, na sisi tunatoka. Kwa unakuta tuko watoto kama 8, 9, wote kila mtu tumechanganya ng'ombe tunaenda kuchunga. Kwa hiyo ukiwa porini kule, miaka hiyo kulikuwa na mbungo, wadudu wale waitwa mbungo, wanang'ata kweli, utaviwa wanachoma sindano. Sasa wakati tunacheza mchezo wetu ulikuwa tunaenda kwenye majani mengi. Wakati ng'ombe wameshiba wamelala mchana, sisi tunaanza na sisi kucheza michezo yetu. Alafu saa nyingine tunachezea majani, tunakuta kwenye kivuli kubwa kuna majani fulani, ukiyagusa namna hii, ukiyagusa hivi, unaona yananyauka hivi, na baadaye inaanza kufunguka hivi. Ni majani kabisa, ana majani mapana hivi, ukiyagusa hivi unaona yanarudi yenyewe hivi. Watu wote walioumizagwa na adui nyuma wana kumbukumbu mbaya. Wakifika mahali Mungu anawafurahia, wanafanya kazi yao vizuri. Mtu mwingine akiharibiwa na adui akija kumuumiza moyo, anasema Yaani kana kwamba yeye hana neno, anaacha kipawa chake, anaacha usimamizi wake, anaacha kutenda kwake. Anasema isionekane mimi Bwana. Wana majeraha ya nyuma. Naomba upone majeraha ya nyuma katika jina la Yesu. Mungu akikupa kibali cha kufanya jambo kwa wakati, wacha kuangalia kina nani walifanyaga vizuri na kina nani walikosea. Hata kama walifanya vizuri na wewe ukapata nafasi, fanya kama vile hutafanya tena bila kujali, kwa sababu ni saa ya Mungu na wewe kukuinua kufika mahali Mungu anataka ufike. Kuna watu wengi sana wameponywa mauti kwenye miji yao ambayo ilikuwa inawatafuta, si kwa sababu ni waombaji sana. Kuna watu ni waombaji lakini wanakufa. Mungu anafanya kazi na mwanadamu anapompa kibali na kile anachomsukuma kufanya. Kuna watu waombaji lakini ni wazembe, hawafanyi. Mungu anataka tunapoomba mbingu inafunguka, anatupa la kufanya. Unapofanya hiyo ndio Mungu anaanza kukuhesabia baraka, heshima, kibali. Lakini watu wengi wanaomba wanabaki pale. Ndio maana wokovu wa zamani watu walikuja kuupinga kwa sababu wanampenda Mungu na wamejaa Roho Mtakatifu, lakini hawafanyi kazi. Wangapi wanaelewa? Watu walikuwa wanatembea wanasema Yesu yu karibu kuja, kwa hiyo kazi tutaiacha. Wamekaa mpaka wamezeeka, Yesu hajaja. Yesu aje au hajaja, wewe kaa kwenye line. Maana saa ya kuja, Biblia inaniambia kwamba hata Yesu mwenyewe anasema hajui saa ya kuja, ila Baba peke yake ndiye anafanyaje? Ndiye anajua. Kwa hiyo siku hiyo ataamriwa, shuka kachukue kanisa langu. Lakini kila wakati unapofanya vizuri, Mungu anakutetea kwa sababu unafanya kazi yake. Nitamkemea yeye alaye kwa sababu wewe umesimama kwenye nafasi yako. Mungu anakujilia kumkemea adui, kumkemea adui kwa sababu wewe umesimama kwenye nini? Nafasi yako. Na wewe ukielewa mtu amesimama kwenye nafasi, mpe mkono wa ushirika. Mwambie Bwana unachofanya ni vizuri, Mungu aendelee. Ukimtakia mtu mema na mema yatakuja kwako. Shida watu wanaudunia, wanaweka vitu moyoni. Si utapike. Kwani watu wengi adui anapata nafasi kwa sababu wanaweka watu vitu. Sio useme. Unaficha vitu ndani. Kama uliwahi kukosea, dawa ya makosa ni toba. Mwambie Bwana nimekosea. Kama ni ndugu yako wa karibu, mwambie Bwana ilikuwa sijakuelewa tu. Nilikuwa sijakuelewa Bwana. Nilipotoshwa Bwana. Nisamehe ndugu yangu. Unaujua moyo wangu, nilisamehe Bwana. Narudi. Ghafla unaona uwepo wa Mungu unashuka pa, unasema nilikuwa wapi siku zote nateseka namna hii. Toba inamletaga Mungu. Na Mungu akija anakuja na vipawa vyake, anakuja na njia zako, anakuja na ulinzi wako. Umeelewa kitu nimesema? Usiumizwe na mambo madogo madogo. Nilimwambia mtu mmoja, wewe utakuwa lini? Kitu kikitokea kidogo unaumia. Kitu kidogo unarendemka kama mlenda wa Singida. Utakuwa lini? Kwa hiyo ndugu zangu, tukue katika imani tukijua tunafanya kazi gani ya Mungu. Umeelewa? Usiruhusu mambo madogo madogo kukuumiza moyo. Ukishafunguliwa, shetani atataka atafute namna kukuumiza kwa sababu anaujua moyo wako. Kwa hiyo ukiumizwa utarendemka hapo. Ukiumizwa utaanguka hapo. Nani atakuwa anakuamsha? Hata Mungu atakuwa anashangaa. Ndio maana alimwambia mtu mmoja aliyekuwa na tabia kama inayoieleza, anaitwa Joshua. Akamwambia Joshua, soma Joshua. Na mimi leo nikwambie kama Joshua, kama Mungu alivyomwambia Joshua. Alafu sura ya kwanza tutembee kuanzia mstari wa 7. Kuna kitu unanielewa? Mungu anataka nikwambie juu ya ushirika na kile ambacho amekuwekea ndani yako. Wacha kuumizwa na mambo madogo madogo.
Mauzi yakitokea tu kidogo umerendemka. Yoshua 1 mstari wa 7 mpaka wa 9 inasema hivi, Mungu anaambia uwe hodari tu. Uwe ni ndugu zangu, hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote niliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanyeje? Upate kufanyeje? Haianzi na mafanikio, upate kufanikiwa sana kila uendako. Watu wengi wanatamani mafanikio wakati hawajatii sheria ya Mungu. Haianzi hivyo. Inaanza hivi. Huyu mtu anayeambiwa alikuwa hodari tu, maanake hakuwa hodari, alikuwa dhaifu na ushujaa mwingi. Kwa maneno mengine angamwambia na ujasiri mwingi. Hasa unapoelewa Mungu amekupa sheria gani, Mungu amesema nini juu yako kama kanisa. Mungu anasema hivi, hapa hakuna umaskini. Agano la umaskini amelifuta kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. Anasema hakuna. Wewe unabaki kusema sijui Mungu atatoa wapi kamtaji. Haukiri sheria ya Mungu. Unamwambia Mungu, umesema kupitia madhabahu yako hakuna umaskini. Mwenye kufanya njia sio mwanadamu. Mungu anafanya njia mahali hakuna njia. Kwa hiyo umeahidi Bwana, nataka njia yangu ulioniwekea, na mimi niko tayari kukutumikia bila kuangalia kiangazi wala masika, ili mradi moyo wangu nielekeze kila siku nini cha kufanya kama sehemu ya kuitikia kile ulichoniahidi. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, ndipo utafikia hiyo. Na ina watu wa kuokotwa kila wakati kama mlenda. Mungu anaambia umekuwa mzima. Sema bwana, hapa bado. Hapa bado. Nani anapingana na neno la Mungu? Mimi nilikuwaga mwembamba. Nikamwambia Mungu, nakombeleza mpaka mablue band makopo, nafanya hivi, nakula ninenepe. Hakuna. Mke wangu anapika, ananiambia na wewe mbona unenepi hata kidogo? Naambia siku itakuja tu. Nikamwambia sengine, naambia nikinenepa siwezi kukimbia. Akaniambia kwani wewe ni mwanariadha? Na ulikuwa unacheza mpira umeachaga. Sasa si unenepe kidogo, unajua itapendeza pendeza. Nikamwambia sawa. Kumbe yale maneno ananishughulikia ndani. Nikamwambia Mungu yupo. Mimi nikamwambia Mungu, ni jambo gani ambalo Bwana unatamani nilifanye ili siku zote moyo wangu furahi mbele yako? Baada ya Mungu kuanza kuniandaa kwenye utumishi, siku moja alipoona nimekubali, akanipa andiko kwenye Methali, anasema na itakuwa, anasema mifupa na itakuwa mafuta mifupani mwako, itakuwa afya mwilini mwako na mafuta mifupani mwako. Hilo neno tafuta kwenye Methali utalikuta. Kumbe Mungu anakitaka unenepe, anakwenda kwenye mifupa, anaweka mafuta yake huko huko. Mifupa kumbe inapanukaga. Mimi nilikuwa sijuagi. Mifupa isipopanuka, Mungu asipoishughulikia, ukinenepa namna hii huwezi kutembea. Umeelewa kitu nimesema? Ukienda hospitali unasema umezidiwa na uzito. Mungu alianza kuniambia itakuwa afya mwili mwako na mafuta mifupani mwako. Huu mguu ulikuwa mwembamba kama kakidole haka. Hapa. Wewe unaonaga miguu ya watu hapa. Unasema jamani, hapa siruke maana ni kama katakonyoka kwacho. Kumbe kagumu. Soksi zinasaidiaga. Leo nikitoka kanisani uangalie hata wamama kwenye miguu. Mwingine kama mne. Kama kasindano. Akifanya hivyo utafika, usiruke, utafika atafanyika kwacha. Kumbe hamna. Sasa hiyo leo mimi naitamkia mafuta mifupani mwako. Sio kila mtu anayeng'ang'ania suruali au anayeng'ang'ania sketi ndefu unafikiri ndio amekumbe saa nyingine wamefunika huko.
Kamekaa huku kama nani huku. Wengine hawajasikia. Huku kote amekaa vizuri, amekaa vizuri. Kwa kweli Mungu ameumba vizuri. Huku. Sasa wadada wanaotaka kuolewa na vijana wanaotaka kuoa, mtu anacheki mguu anasema eh. Sio wewe, ni wale wengine ambao hawajaja. Ilikuwa shughuli. Ilikuwa shughuli. Sasa mimi nimejitolea mfano, maana ilikuwa hivyo. Muulize mke wangu hapa. Saa nyingine navaa socks mbili. Mungu aliponiambia itakuwa mafuta mifupani mwako. Hujapata hilo neno? Sio utafute liko Methali 3 au ngapi au 4? Ngapi mama? Eh? Ngoja mke wangu aseme. Methali 3 mstari wa 8. Mama anajua maana tuliongeaga. Kaambia Mungu amenipa hii. Mungu yupo. Yaani wewe ukikaa na Sumbe utaenjoy. Lakini sio kuenjoy, naomba upokee kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Methali 3 mstari wa 8.
Soma mami.
Nasema itakuwa afya mwilini pako na
Unaona itakuwa afya mwilini pako
na mafuta mifupani mwako.
Mpe Yesu makofi. Nikamwambia Mungu itakuwa kwa, ilikuwa mwembamba eti. Yaani hata nilishe nini hamna. Masikio tu yanajulisha huyu ndio mwenyewe. Maana masikio hayakondagi masikio. Jamani, mtu kinenepa huku ndio angalau shape inakaa ya masikio vizuri. Si nimesemaga hivi kila wakati. Ilikuwa mimi sio wewe. Naona wengine wanaangalia, ambia muangalie. Uniangalie nini? Mimi ndio mwenyewe. Wacha mchezo wewe bwana. Watu wanatoka mbali na ninakwenda mbali. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo mimi sikujua Mungu amefanyaje. Baadaye naona kama kamwili kanaanza. Siku moja Mungu ananionyesha mfupa. Mfupa. Mifupa hiyo unayosema mikavu, hakuna mifupa mikavu. Ndio maana hata ile mifupa iliyotabiriwa kwenye Isaya 47, mtumishi wa Mungu anaambia tabiri juu ya mifupa. Anasema wewe wajua Bwana, itakuwa mizima. Anasema wewe unajua Bwana. Maana yake uwezo wa kibinadamu huwezi mpaka Mungu aingilie. Si ndio? Akaambia itabirie. Mpaka baadaye anasema mishipa nini, upepo na nini, pepo unamalikilisha Roho Mtakatifu mpaka aiguse. Mungu alipogusa mifupa yangu, mimi sikujua. Nikaona hata nikaanza kutembea hata na kaptula. Sema hata nikitembea na kaptula nikiwa mazingira ya nyumbani, oh, niko right, niko sawa. Na kamejaa mejaa mejaa. Kamejaa mejaa. Waje Mungu akianza kukupa afya anachofanya ni kwanza anakupa amani. Sema amani. La pili, anapokupa amani, kama afya ilikuwa mgogoro, cha pili anachofanya anagusa mifupa yako. Anaweka mafuta yake. Mafuta ya Roho Mtakatifu ndani. Anajua mwenyewe ni muumbaji, anayaweka ndani. Alafu inakuwa kama inapumua. Alafu inaanza kupanuka, alafu nyama nazo zinaanza kuwekwa. Alafu ghafla unaona mtu anang'aa. Imeanzia mifupani. Mtu anaanza kung'aa, anaanza kung'aa. Alafu ngoja nikwambie kitu kingine. Anapoanza kung'aa, kama ni mnene kidogo, unaona kama ni kitambi kama Sumbe, anaanza kutoka kitambi. Anatoka kitambi, yeye mwenyewe anasema kitambi ya nini bwana, ngoja. Sasa baada ya muda unaona muda, baada ya muda unaona kitambi kama kinaisha. Kinaenda wapi? Kinaenda kwenye mifupa, kinaenda kwenye nyama, kinaenda huku, kinaenda huku, kinaenda huku. Sema amina kama unanielewa wewe. Jamaa anakusanya kwenye hazina hapa, sema mbariki, tabariki chakula chako. Utakula na kushiba, unashiba. Unaona kama kanani kanatokea, kanundu kanatokea. Baada ya muda unaona ni kama kanaisha. Sio kameisha, Mungu anafanya sasa mgawanyiko kwenye wizara. Anapeleka kwenye mabega, anapeleka kwenye kamikono, anapeleka kwenye mguu, anapeleka, unaona anakaa soft. Unaona mtu anapendeza umbo lake. Mungu anasema unataka tena, endelea kula. Ukila unaona anatoka tena. Baadaye unaona anapanuka, anaenda tu, anaenda tu. Huyo mtu ni wewe. Hallelujah.
Kwa hiyo mtu yeyote usikubali akuumize. Na ukiona mtu anakuumiza, jua huyu mtu ameingiliwa na adui kutaka kuharibu amani yako. Nataka nikwambie hivi. Ukiona mtu yeyote anakuumiza, elewa, hata kama alikuwa mzuri miaka mingapi, jua ameingiliwa. Unamkumbuka Yesu na Petro? Yesu anamwambia mwana wa Mungu hana budi kwenda kukamatwa na kushtakiwa na wakuu na hatimaye kwenda msalabani. Anasema wewe nani? Hakitakutokea. Petro anasimama ambaye anaitwa Kefa. Yesu akamkemea, hakujali ametembea naye miaka mitatu. Akamwambia rudi nyuma shetani, huyawezi yaliyo ya Mungu ila ya wanadamu. Ndio maana alimweza Petro. Anawezaga wanadamu ila hawezi ya nani? Kwa hiyo wewe kama unajua hapa ni mapenzi ya Mungu, acha kuangalia watu wanaokuumiza moyo. Acha mambo madogo madogo yanayokuumiza. Simama kwenye nafasi yako. Na wewe ambao umejua mtu huyu amesimama kwenye nafasi, tafadhali mpe mkono wa ushirika. Mwambie unavyofanya unafanya vizuri. Kama kuna dada anaimba unaona ana sauti nzuri, mtie moyo, usinyamaze tu nasema rohoni, anaimbaga vizuri. Mwambie unachofanya ni vizuri. Songa mbele. Jitie moyo, songa mbele Bwana. Wengine wanasema nikimwambia hivi ataharibika. Sio mwambie. Siku moja atakumbushwa na Mungu, ulitiwa moyo kwa kupewa ushirika kwamba nimekupa kitu kizuri, kwa nini ulinyamaza? Sema amina. Sema amina. Hata kama wengine hawana hiyo, wewe mtie moyo. Unaona mtu anafanya kazi ya kanisa, mtie moyo. Mungu alikuwa ananiambia kuna baadhi ya mashemasi wanaojitolea wanakutana na vitu vigumu. Mungu anasema hivyo ni vipimo vyao, lakini nitawatetea, nitawafanyia mambo makubwa kwa sababu wananitazama mimi Mungu. Watu kama hao ukutana nao watie moyo. Mwambie kwa kweli ndugu yangu, na kuona unajitolea kufanya kazi ya Mungu, na sijui nyumbani kwako umekaaje, lakini unavyofanya, hebu mwangalie tu Mungu, hakika unachofanya ni kitu kizuri. Mbariki, mwambie unafanya kitu kizuri. Yule mtu atatembea na lile neno. Anasema kumbe wameona jamani, kumbe wameona. Yule mtu ataongeza hata maombi ya kumshukuru Mungu. Sisi wa Afrika saa nyingine sijui tukoje. Unaona mtu anafanya vizuri kabisa, unaona tu kama kawaida. Kawaida. Ukiona hivyo na wewe utakuja kufanywa hivyo. Kataa. Ukitaka na wewe uinuliwe na Mungu na ukutane na watu wanaokutia moyo, watie watu wengine moyo. Wape mkono wa ushirika. Haleluya. Bwana asifiwe. Mpe mkono wa ushirika kwamba unachofanya ni kitu kizuri. Hii mambo ya kujeruhiwa kirahisi rahisi, acha hivyo vitu. Sio kila mtu yuko mbele yako kukuumiza. Hapana. Hapana. Kama wako wengine wanaumiza, wako wengine wanajenga. Wako. Mungu ana mabaki ya watu wengi. Nabii mmoja akamwambia Mungu, anaitwa Elia. Akamwambia, baba, mimi nimebaki nabii peke yangu. Akamwambia hapana. Wako wengine huko wamefichwa kwenye mapango, wako 50 50, makundi mengi. Kama kuna watu wamekuumiza, elewa kuna watu wengine hawaumizi. Kama watu wengine wanabomoa, kuna watu wengine wanajenga. Mtu asikubomoe. Uwe na hodari, uwe shujaa. Ushujaa mwingi, Biblia inasema ushujaa mwingi. Anamwambia mtu ambaye alikuwa dhaifu anaitwa Yoshua. Yoshua anaambiwa na Mungu, uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Leo tungesema na ujasiri mwingi, si ndio? Alafu anamwambia angalia kutenda sawasawa na sheria yote niliyomwamuru Musa mtumishi wangu. Hajasema niliyomwamuru Roho Mtakatifu mtumishi wangu. Anasema niliyomwamuru Musa. Maana yake kuna kipindi Mungu alimtumia Musa na wakajua Mungu amesema nao. Na wewe uwe hodari kujua Mungu alinisemesha lini kwenye madhabahu na wewe ukaelewa. Uwe hodari kuyashika hayo maneno.
Mimi sikujua Mungu atafanyaje juu ya afya yangu, lakini baada ya muda nikaona. Alafu Mungu akaanza kunifundisha, akaniambia unajua nilikuwa natamani na mimi niwe na kanyumba. Maana nilipangisha mpaka, unajua hakuna kitu kibaya wazazi wenzangu niwaambie. Kama umezaa watoto wawili watatu, alafu bado uko kwenye nyumba ya kupanga, waulize watakwambia. Alafu watoto wanakuwa kwa spidi, waulize watakwambia. Alafu maisha ni kama yana kila siku ni kama, alafu mnabanana watoto, unatamani upate hata na wewe self yako ukae huko, huna uwezo wa kupata hiyo hela ya kupangisha hiyo self. Kwa maana ni zile nyumba ambazo za kibalozi, sema za balozi ya nyumba 10 10. Unakuta mtu amepanga nyumba zake 1 2 3 4 5 6, nyumba 10. Kwa hiyo mkitokea tu, halo umeamkaje? Mwenzako naye halo umeamkaje? Mnaswaki wote meno hapo nje. Huko ndio watu wanakuanzaga, na hasa ukiingia mjini. Hata Sauli alikuwa anatokea huko mashambani, anaambia ingia mjini nitakuonyesha yapasayo. Na mimi nakwambia niliingia mjini Mungu akanionyesha yapasayo. Ukiingia mjini unaenda kukutana na watu ambao wengine wana roho utafikiri walikwenda jehanamu wakarudi. Wana hasira zote. Walinitesia mke wangu. Mwingine ananiambia ulioa mdogo ulikuwa unakimbilia nini? Maisha yenyewe bado yanawashinda, mnajifanya eti mnaombaomba. Hatutaki kelele sisi usiku. Nataka kupumzika na familia zetu. Wewe mwenyewe anapanga kama mimi. Mungu kaa mbinguni usije duniani. Watakuletea umbea. Utuhudumie ukiwa huku huko. Kuna kufaulu ndugu zangu. Kwa unapanga hiyo kama nyumba 10 10, unapanga hapa mlango hapa mlango. Kwa hiyo mkipika maharage mwenzako anajua, si mnapika pembeni ya mlango hapo. Ukikaanga kisamvu wanajua. Ukiweka wali, siku moja mkiweka naona wanaongea sema leo ni wali. Mke wangu ananiambia wananisema, nikamwambia achana na majitu bwana. Naambia naona vunjika, kwani wao wamekuletea huo mchele? Achana nao. Namtia moyo. Alafu saa ya kulala mnalala kama nguchiro. Watoto hapa chini, wewe hapo kitandani, naweka pazia ndefu. Mungu alipotaka kunibariki akanifundisha. Sawa sana kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Utakapo kula na kushiba na kujenga nyumba, Mungu anaambia usikimbie, tulia, soma tena. Ananifundisha kwenye ulimwengu wa roho. Mungu ana Biblia iliyo wazi, maana yeye ni neno la Mungu. Kama unavyoona unafunua Biblia yako hivyo kwenye ulimwengu wa roho, yeye ni neno la Mungu. Nikaona amefunua neno lake namna hii. Ngoja nikuonyeshe kitu kidogo. Kwa wale ambao badala kumfurahia mahali wanapopita wanajuta. Hiyo kitu acha. Kumbukumbu la Torati ni sura ya ngapi wana wa Mungu? Si ya 8. Mstari wa 10, si ndio? Kabla mstari wa 10 angalia sheria yake mstari wa kwanza. Amri hii nayo kuamuru leo, mtaishika na kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka. Sio upate magonjwa na kifo. Mungu akianza kumpendeza ni pale ambapo unajua nimeokolewa, kila mtu ana kitu cha kufanya. Si nimesema hivi? Anasema mtashika na kutenda mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. Sasa hawa watu wametwezwa. Mstari wa pili ni kutwezwa. Mstari wa pili ni kufanyaje? Ni wakati unashika sheria ya Mungu ni kama ndio wanaharibikiwa maisha. Kumbe Mungu anataka ule gharama ya wokovu aliyekupa. Yeye ndiye aliyekula gharama msalabani, lakini angalau uonje gharama ya wokovu. Usemwe kidogo, unenwe mabaya kidogo, ugeukwe kidogo. Na Mungu anaposema kidogo kwako ni maumivu makali, lakini Kwenye ulimwengu wa roho anasema wale niliowaita nikisha kuwatesa kidogo, mimi nitawatengeneza, nitawatia nguvu na kuwathibitisha. Mtu hajanielewa, twende utanielewa. Mstari wa pili ndio anasema, nao utakumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa. Maana sasa hiyo anamkumbusha kwa nini alipita jangwani, ili akutweze, kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako. Jaribu lolote ambalo Mungu ameruhusu ni lengo kutafuta kujua moyo wako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Sio kwamba unakuja kudandia upate vitu vya Mungu ili ulindwe. Mungu anahangaika sana na moyo. Ndio maana mtu asipoelewa, ndugu zangu, moyo unaweza kukuchelewesha. Afichae dhambi zake hatafanikiwa. Watu wengi wanakaa kanisani hawafunui mioyo, wanaficha vitu. Ukimuuliza nini, hasemi kanisa hilo ndio mimi nalosali pale ambapo Mungu ameniweka. Wanasema naendaga tu kwenye maombi. Na mimi nataka niwaambie kanisa hili sio la maombi, hili ni kanisa la Kristo ambaye analihudumia kama anavyotaka. Ukitaka watu wa maombi, kuna watu kule ambao wana maombi ombi vyao. Peleka sadaka uombewe basi. Sio hapa. Hapa misingi yake ni Mungu anamwokoa mtu, anamtunza, anakuwa kiroho, anamtumikia Mungu, baraka zinafuatana pamoja naye na kizazi chake. Ndio maana linaitwa kanisa na wala sio ministry. Kanisa, angalia kanisa lililokuwa jangwani kutoka kwa Musa. Alipoondoka kanisa alikutawanyika, limwachia Joshua. Joshua alipoondoka wakaja waamuzi. Kanisa la Kristo huwa halifi. Lakini huduma ya mtu mmoja ambaye ameiandikisha ya kwake, akifa yeye kanisa litatawanyika. Unanielewa? Umeelewa kitu nasema? Tafuta watumishi wote ambao walikuwa wameandikisha huduma kwa majina yao baada ya wao Mungu kuwaondoa duniani. Angalia huduma kama itatikisa. Kwa hiyo inakuwa ni vitu vya mtu. Lakini kanisa lina misingi yake, lina wasimamizi wake. Na hata watumishi wakiinuliwa, wakikosea tu wakafundisha elimu nyingine, wanakalishwa kikao. Kuna viongozi wake, kuna maaskofu wake, kuna watendaji, kuna watu wanaosimamia maandiko. Watakaa watamuita kunidhamu, hiki kitu umetoa wapi? Akisema ni Mungu, na wao wanaenda kuomba. Maana lazima kanisa liwe na nidhamu. Vinginevyo kama Yesu asingeliacha hilo kanisa namna hiyo, leo ingekuwa tu mahuru. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende. Nataka nikufikishe. Sasa baada ya kula gharama kwa muda kidogo, Mungu ndio anakutengeneza. Nini? Moyo. Sema moyo. Waraka wa kwanza wa Petro. Maana hapa kwenye ya pili hapa, si umeona eh? Nao utakumbuka njia yote ambayo Mungu nimekuongoza miaka 40 katika jangwa ili akutweze. Yaani Mungu mwenyewe anakutweza. Na wakati mmependana naye, wakati umeshika amri yake, anakutweza. Alafu anasema kukujaribu. Sio shetani, kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako. Kama mficha vitu, muongeza maneno, mpende. Mungu anasema nataka kuona kwenye moyo wako, hasa kile ndani yako, thermometer yangu ya kimbingu inaona nini? Moyo. Kwamba utashika amri zangu au la. Waraka wa kwanza wa Petro. Nikuonyesha hapa, alafu nitakuja kukuonyesha hapo kwenye chakula. Niwatie moyo ndugu zangu wale ambao bado wanapanga. Hapa lazima ujenge nyumba yako. Na wala sio moja, na wala sio mbili, wala sio kagari kamoja, wala sio mbili. Maadamu Yesu hajarudi, wewe si utaona na roho yako. Ngoja ile hekalu lianze kujengwa, linaitwa hekalu la Kristo. Nasema Sumbe, kwa nini umeita hekalu? Kwa sababu Suleiman alimjengea Mungu hekalu kwa sauti ya Mungu. Na mimi namjengea Mungu hekalu kwa sauti yake. Aliniamuru. Kwa tunamjengea Mungu hekalu ambao kanisa ambao ndio hekalu la Roho Mtakatifu litaenda kukaa. Litaitwa hekalu la Mungu la Grace Evangelical Church Tanzania. Hallelujah. Umefika Petro wa kwanza?
Sura ya 5 mstari wa 10. Mimi nataka uone tu, ukishaelewa basi tunamaliza. Nataka tu uelewe. Sema asante Bwana. Ndio. Kwanza nimewamisi wiki nzima, sina furahi tu na kuona. Wewe hujajua moyo wangu ulivyo. Mimi nawapenda kuliko unavyofikiri. Ni vile tu nawekewa kageti kageti, lakini ningekuwa natembea na nyie na wanyang'anya chakula huko zamani. Petro wa kwanza sura ya ngapi? Ya 5 mstari wa ngapi? 10. Na Mungu wa neema yote aliyewaita, maana yake mmeokoka, si ndio? Kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkisha kuteswa kwa muda mdogo, kwa muda kidogo. Kama vile sema kuteswa kwa muda kidogo, wewe unajisikiaje kibinadamu? Ni ngumu. Alafu angalia, yeye Mungu mwenyewe, sio malaika. Yeye mwenyewe Mungu atawatengeneza. Wapi? Moyo. Na kuwathibitisha kusema moyo huu hata nikiachia baraka, nikiachia hazina, hata nisaliti. Na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Na kuwatia nguvu. Nguvu gani Sumbe? Twende Kumbukumbu la Torati sura ya 8 tulipokuwa huko Bwana. Mstari wa 18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Paka athibitishe moyo. Oh, Afrika maskini, oh sijui imepanda imeshuka. Hayo ni maneno ya shetani. Maadamu Mungu yuko upande wako, utajiri na heshima vitakufuata. Labda upoteze tu sauti ya Mungu, ndio utaona cha kuona, ndio utajua ulipewa kwa kitu cha thamani ukakitupa wapi, ndio utajua. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako. Amesha kutest, ameshahakikisha moyo, amekupa ahadi. Alafu baada ya muda unaanza kuona matokeo. Mifupa yako inanenepa, miguu yako inakaa vizuri. Oh, alafu nasema haya yote utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Unaweza ukawa na akili lakini huna nguvu za kupata utajiri. Unaweza ukawa msomi hata wa mambo ya biashara lakini huna nguvu ya kupata utajiri. Asikia nafahamu. Ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zake mpaka hivi leo. Maana na wewe unajua Mungu ametaka nimtumikie kwa kitu gani. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Ukiwa na agano na Mungu, alafu na degree yako, na PhD yako, na usomi wako, nataka nikwambie inalipa kuliko unavyofikiri. Maana Mungu anawapenda wasomi alafu wanaotembea pamoja na yeye. Hujawahi kuona hiyo nchi itakavyobarikiwa. Maana wanauelewa wa vitu vikubwa kwenye ulimwengu, alafu wanamtegemea Mungu aliyeumba mbingu na nchi, anawaweka pale juu, alafu anatembea na Mungu mwenye nguvu za kutawala. Nataka nikwambie hivi, utashangaa wewe uko nakuwa daraja ya watu wengine chini kufanikiwa. Turudi kwa wale ambao msingi ilikuwa Mungu ananiwekea kama mimi. Mstari wa 10. Kumbukumbu la 8 mstari wa 10, tumalizie hapa. Nawe utakula ushibe. Sema utakula ushibe. Alafu anaweka koma. Simu, nani, Biblia yako ina koma. Bwana akaniambia nawe utakula ushibe. Alafu naambia utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Mungu ananiambia rudia tena, utakula ushibe. Akaniambia imewekwa koma yeye. Akaniambia kabla wacha kuwaza watu wangapi wamejenga nyumba, watu wangapi wana magari, watu wangapi wana pikipiki, watu wangapi maisha yako hivi na hivi. Niangalie mimi na kupeleka step by step. Kwa hiyo sasa hivi kipindi hicho kupa, nitakupa chakula kingi ule na familia mpaka ushibe. Mtu aliyeshiba hana mawazo mengine mabaya, anaanza kufikiri tena kitu kingine mbele kwa sababu ameshiba. Baada ya muda Mungu anafungulia mlango. Kwa kweli kwenye chakula nikawa nacho nani, lakini nyumba sina. Alafu kuna mstari mwingine hapo, utakapokula na kushiba na kujenga nyumba. Iko wapi hiyo? 12. Angalia sasa, hapa ni onyo. Utakapokuwa umekula na kushiba, na imewekwa koma, na kujenga nyumba nzuri. Kwa hiyo haianzagi na kujenga nyumba. Kibiblia lazima Mungu akupe chakula.
Umepita kwenye mapito hayo, Mungu anakupa chakula, lakini unalala na watoto hapo, mnatandika chini, mnafanya nini? Haya ni maisha. Alafu nampenda Yesu, umejaa Roho Mtakatifu. Unakula na kushiba. Yaani saa ya kula na kutoa sadaka unaona ni sawa, unaambia Mungu asante. Baba nakushukuru, nakushukuru. Anaanza kuweka. Unajua kama hujashiba utaweka hata akiba benki. Utaweka? Nilipoanza kula nikaanza kupata na akiba kidogo, Mungu akanifundisha, akaniambia nenda. Tena alinifundisha peleka benki ya posta. Mimi nilianzaga na benki ya posta. Napeleka shilingi 10,000. Napeleka. Na ilikuwa naona ngumu, kwa nini peleke ile? Mungu anajua kwa sababu dharura bado hujavuka kwenye maskini ziko nyingi. Anaweza kutokea hata ndugu na wafike wana huruma mpaka mwisho. Anasema sasa nina shida hii na shida hii. Unajuta mama mpe. Sasa ikiwa benki hata akisema na shida hii mpaka ujiandae uende benki ni shughuli. Mnaweza kutatua kwa njia nyingine. Kapeleka. Baada ya kupata tena napeleka. Baada ya kupata napeleka. Lakini huku umekula na kushiba. Mwisho wa siku baada ya miaka miwili mitatu nikajikuta Mungu ananifanyia kamuujiza wa kupata kiwanja. Haya maneno nasema na kuachilia kwako, nenda ukakule na kushiba na baadaye upate kiwanja. Na wale waliopata kiwanja anza kujenga katika jina la Yesu. Alafu baada ya kujenga anasema sasa na fedha zako na dhahabu yako itakapoongezeka na kila kitu ulichonacho kitakapofanyaje? Angalia mstari wa 13. Na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka. Umekula na kushiba, umejenga na kanyumba, ndipo sasa mifugo unaweza kuleta, ndipo na hazina zingine unaweza kuweka. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Lakini cha kwanza tumtumikie Bwana. Kazi inakwenda kuanza. Ndio maana maadui wanahangaika. Ili hayo yanaendelea kufika. Kazi ya Mungu inapoanza, wenzetu wanaotutangulia wenye ujuzi wa kujenga wanapotuongoza tufanye nini? Ninaomba sio kupangiwa kama watoto wa shule, ni wewe kujipanga moyoni na kujua zamu yangu itafika saa ngapi. Uwe na shauku hiyo, maana unamjengea Mungu nyumba ambayo nyumba hii itakaa karne nyingi kabla haijazeeka. Wakati huo labda wamebaki vijukuu na vilembwe, Mungu atakutunza, atakuheshimu, maana atasema ameifanya kazi yangu, huyu ni mtumishi wangu. Utaweka alama kwa vizazi vyako, alama kwenye baraka zako. Ina gharama, lakini Mungu aliniambia hivyo. Naambia hata kama nitakusogeza ina gharama. Maneno yangu Mungu ananiambia wakati mwingine hayatakupendeza moyo wako, lakini yasimamie. Ndio maana unaweza kayumba, lakini Sumbe hawezi kuyumba. Hata kama tunakula pamoja chungu kimoja, ukigeuka Sumbe hageuki. Nitakwambia hapa hapana, ilikuwa ni hapa. Kama tunaenda hivi twende. Watu wengi wanaogopa watu, nitaelewekaje? Kama Mungu anazungumza na roho yako, usikengeuke. Simama. Mungu akikuelewa na umeshika agano lake, watu watakuja kukuelewa baadaye. Kibinadamu nataka watu wote wakuelewe, wakupende, ndio fanya. Wewe sio mbingu namna hii. Si anasema atakujaribu kidogo na ndipo akutengeneze. Ruhusu moyo wako. Ruhusu moyo wako. Na ukiona mtu anafanya vizuri, mpe mkono wa ushirika. Basi. Usivunjwe moyo. Adui asikutazamishe kwamba kushindwa. Mwambie madhabahu ilitangaza, Mungu alisema. Na kama Mungu pia alijifunua kwako kwa njia ya ndoto ama kwa njia ya neno, muonyeshe, mwambie hapana, hii inakwenda kutimia hii. Inakuwaje? Mimi sijui, mwenye kutengeneza njia ni yeye, namsubiri. Nitakaa miaka mitimilifu. Na Mungu akikuahidi baraka, ndugu zangu, sikiliza, sikiliza nikwambie, Mungu akikuahidi jambo lolote kama anavyoahidi hapa, vuka Yordani tujenge hekalu lake. La kwanza, manake amekupa favor za maisha, magonjwa hayatakuwepo. Manake amekupa kazi mbele.
Itakuwaje anipe kazi alafu nimelala kitandani? Anaambia mtafanya kazi. Nitakapoanza kufanya kazi watu watabarikiwa, watu wataona njia zao nazo zinafunguliwa, alafu nimelala ndani. Hata wanipinge akina, naambia Mungu ndio ameniambia kazi inaanza, lazima nifanye kazi, na ndio maana amenipa kibali. Kwa hiyo wewe ugonjwa, wewe sijui kiuno, wewe sijui mguu, wewe sijui nani, wewe sijui macho, ondoka bwana, nina kazi hapa. Unachukua hatua. Imani ni hatua. Imani ni nini ndugu zangu? Hatua. Wajaona watu wakati tulikuwa tunamimina zege hapa, walikuja watu ambao walikuwa wako hoi, wana mateso. Mungu anasema atakayefanya kazi nitambariki. Si wametoa ushuhuda wengi hapa? Wengine ni kutoka nje ya nchi maskini, wakaja kufanya kazi wakashuhudia jinsi Mungu amewatendea muujiza, hata hatujawaombea. Asante kwa kunisikiliza. Mungu mwema awabariki sana. Asanteni sana. Nimefundisha juu ya kupata, kufanya kile ambacho Mungu amekuwekea ndani yako. Nimesisitiza na kuacha hofu na kuacha woga. Maana waoga wote wanachanganyagwa na wachawi, sehemu yao ni jehanamu. Biblia inasema wachawi na waoga na wasioamini. Na unaona haya ni mapenzi ya Mungu kabisa, unakuta mtu anaacha. Nataka niwaambie wana wa Mungu, sio wakati wa kuingiwa na hofu, wakati wa kumsikiliza Mungu wako. Na kile unachosukumwa kufanya, fanya. Najua kazi ikianza, nimetoa mfano, tutafanya. Wakati mwingine tutakaa, tutapata busara ya viongozi wenzangu pamoja na mafundi, watatuelekeza. Wakati mwingine tutapangwa zoni, tutakuja. Lakini kuna kazi zile ambazo unaona Mungu anakusukuma kufanya. Hili ni kanisa la Kristo. Usingojee tu wakati mwingine mpaka michango itokee. Wakati mwingine mimi nimejifunua sana kwenu jinsi Mungu ambavyo wakati mwingine ananisemesha. Kumbuka mimi ni kiongozi wa kanisa hili. Kama hujifunzi kwangu, Mungu atafanyaje njia kwako? Imani isipokuwa na matendo, Biblia inasema imekufa. Mimi naangaliaga wakati mwingine hata njia inatoka kule lami na kuja, naongeaga nasema hivi, Mungu, watakatifu wako wasikiage sauti yako, hakuna mtu anayemsemesha. Hata njia ijulikane inaenda vuka Yordani ambaye imejulikana kimataifa, kuna mtu anamwaga hata moram. Mpaka tukafanya kamchango ndio watu wakamwaga mwaga moram. Siku moja nimekaa ofisini kwangu naangalia TV. Ile TV ya upande wa madhabahu kule ilikuwaga ofisini kwangu, ni ya kwangu tangu nikiwa Ngaramtoni. Mungu akanisemesha, ananiambia kuna upungufu wa TV. Kuna baadhi ya watu nimewasemesha lakini ndani yao wana sita. Mungu aliponisemesha saa hiyo hiyo nilimuita kiongozi nikamwambia naomba mng'oe hii TV muipeleke pale kanisani mahali ambapo mtaona panafaa. Kwa hiyo ukiingia ndani ya ofisini kwangu sina TV na sijawahi kusema. Na ilikuwa nikifika masomo yote ninayofundisha nachukua flash naweka, nimetulia pale ofisini naangalia. Ndipo naamua kumshukuru Mungu. Naambia Mungu, asante umenipa ujumbe huu, umeonekana. Asante Bwana. Ninamshukuru. Lakini Mungu aliponisemesha hamna. Na ukiangalia leo TV ziko chache, lakini kanisa lina maelfu. Hiyo ni mifano mimi nakupa tu. Mungu akikufungua moyo, mwambie Mungu niko tayari. Na bila Mungu kutumia vitu kama hivyo huwezi kufanya njia ya vitu vyako vya thamani. Hiyo ni hekima nakupa na ufahamu. Itakusaidia. Chochote apandacho mtu. Watu wengi wana utumishi. Angalia watu wengi, sio kanisa hili, angalia hata makanisa mengi. Kama ndani yao hawajamruhusu kupona moyo na kumruhusu Mungu awatumie, hawajamruhusu, litabaki kanisa miaka na miaka, hutaona changes. Na Mungu yuko pamoja na wao. Sasa Mungu tumejifunza anaangalia moyo.
Atashika sheria yangu au la? Kuna watu ni watumishi wazuri lakini ni wachoyo, wanatamani wao kufanyiwa na kusema barikiwa, barikiwa, na hawabariki. Kwa sababu moyo ndio moyo wa mtu au roho ya mtu ndio inamata mbele za Mungu. Ndio maana anafika mahali hata watumishi walioacha njia, akikuwekea mkono kwa kuwa na uchoyo, unaondoka na roho ya uchoyo. Ana uzinzi, utaondoka na roho za uzinzi. Ana wizi, utaondoka na roho za wizi. Sababu hawakutengenezwa, wameruka kama samaki kwenye kikango. Ukishajaribiwa kwa muda kidogo, yeye atautengeneza moyo. Hiyo watu wengi hawataki. Wanataka kama Bishop Sumbe amesimama hapa, lazima mnibariki, mkinibariki mtabarikiwa. Hayo ni maandiko tunasema, lakini Mungu hajakuambia waambie hivyo. Hiyo unatengeneza issue yako na utadumaza watoto wako. Nimekaaga mpaka leo sina TV. Lakini si kwamba sina hela ya kwenda kununua TV. Naweza kununua hata ile la inchi ya 100, sijui la inchi ngapi. Naweza kuliweka hata hapo. Kwa Mungu amenifundisha hiki, nakupa hekima. Siku za nyuma alikuwa watu wanashikamanaga. Kipindi tunajenga hapo, unaona watu wanashikama, kiongozi anakuniambia kuna watu fulani na fulani na fulani wanataka kumwaga moramu. Nikamwambia okay, wamwage. Na inakuwa baraka. Mungu anapokwenda kukubariki atakushughulisha. Atakushughulisha. Na alipoanza kunishughulisha mimi, hakuanzaga na vitu vikubwa. Nilitoaga mifano mara kadhaa hapa. Alianza na nguo zangu na nguo za mke wangu. Nguo niliyoivaa inachafuka naifua na bado naipenda naivaa, alafu anakuja mtumishi anafundisha, alafu anaambia mpe mtumishi huyu, hana nguo, mpe. Na mimi sio kwamba zimetosha, sina. Na hiyo ndio nzuri, nimetoa. Baada ya muda anatengeneza njia ya nguo. Vinginevyo ningesema na mimi nataka nibarikiwe. Watakubariki kibinadamu, lakini wao hawataona njia za Mungu. Umeelewa kitu nimesema? Utanionea aibu, utakuja kunibariki kibinadamu, lakini sio kusukumwa na nani? Na Mungu. Hutaona matokeo ya wewe kubarikiwa. Lakini Mungu akikujilia binafsi akakwambia kitu na ukafanya, jua baada ya muda unatengenezewa njia yako tena ya kushangaza, unabaki kusema oh, oh. Ndivyo alivyonifundisha, ndivyo alivyonifundisha, ndivyo alivyonifundisha. Moyo. Wakati mwingine jaribu linakurudia mara kwa mara, uliza moyo. Mwambie Mungu, chunguza moyo wangu. Wakati mwingine unamlaumu Mungu, kumbe moyo wako haukubali kutengenezwa. Na Mungu ni roho, anajia kwenye moyo wa mtu, kwenye roho ya mtu. Sijui kama unaelewa kitu Mungu anasema. Vifungo vingine vinaondoka kwa sababu ya kumsikiliza Mungu binafsi baada ya kufundishwa. Mungu anasema naenda kuwabariki, hakuna maskini. Sio tena unafunga Biblia unakuja mpaka Jumapili ndio uje usikie anasemaje. La kwanza bado hujaona, la pili unataka, la tatu unataka. Utakuta watu wanatokea wachache, kumbe Mungu anaendelea kusema kwa sababu wachache wanayafanyia kazi. Wanamwambia Mungu tayari na ingine liko, anamwambia inaga, wewe hata ile moja hujaanza nalo. Hata ile kujitoa tu. Unasikia moyo wa kujitoa lakini unatoa sababu, nikikosa kazi hii nani atanisaidia? Unakuta unategemea mshahara wako huo huo na budget hiyo hiyo, paka hausogei, huwezi kuona muujiza. Mshahara ni huo 300,000, 400,000, na ndio unapangilia mwezi mzima, hata sadaka huwezi kutoa. Na unasema Mungu anajua, na kweli Mungu anajua kwamba huwezi kusogea. Kwa nini? Hujamwachia Mungu njia zako. Ukimwachia Mungu njia zako, anaweza akakwambia leo kajitolee, kafanye kazi mahali fulani, kajifanye kazi yangu kanisani. Haijalishi kipato utapata upate, unakwenda. Mungu anajaribu moyo, tena moyo wa hiari. Mimi wakati nalelewa na mchungaji aliyenilea, Nilikuwa tunaondoka, alikuwa na shamba lake kule Radio Habari Maalum juu. Yeye amebanwa na huduma kipindi hicho na nini. Siku moja nikasikia anasema pale madhabahu, jamani, ningepata nafasi juu na mke wangu tuende kwenye shamba kule, nimepata majani. Roho Mtakatifu ananiambia, wewe unafanya nini? Nikaenda nyumbani nikamwambia mama, umekumbuka mtumishi alichosema? Akasema yeye. Sasa unasemaje? Akasema sasa wewe unasemaje? Akasema twende tukashapsha. Si unalijua? Mama akaniambia si unalifahamu? Nikamwambia yeye. Tukabeba majembe kesho yake. Hao. Nilikuwa na baiskeli namuendesha mama nyuma. Saa 12 watu wasijue. Tukaenda shambani. Hatukumwambia mtu. Tumelima shamba la mtumishi wa Mungu mpaka saa 9:30. Maji tuliyokuwa nayo yameisha. Tukarudi. Kesho yake tena asubuhi mpaka tukamaliza eka moja nzima. Alafu tukanyamaza kimya. Weekend mchungaji ndio anaenda na mzee wake wa kanisa. Hebu twende tukaangalie bwana. Wakafika wakashangaa, nani amelima? Au labda mtu amekosea kavini shamba lake. Wakaongea we, hakuna jibu. Kufika kona tulikutana na mtumishi mmoja, ndio akawaambia, siku moja nimemwona ndugu Elibariki na mke wake wanatoka na majembe, wana kasehemu huku. Akasema walitoka huko, siku mbili namuona. Jioni akatujia akanambia Bariki, nikamwambia naam. Habari yako? Jambo. Naambia si jambo. Naendeleaje na mke wako? Tujambo. Hivi siku karibuni mlienda shambani huku kwangu? Nikamwambia kwa nini? Nimekuta shamba limelimwa hata hatujui nani amelima. Nikamwambia si umshukuru Mungu kama limelimwa mtumishi wa Mungu. Akasema nataka kujua huyo mtu ni nani. Tukatazamana mama tukacheka. Akasema ni nyie mmelima hilo shamba. Akatubariki kwa machozi. Leo mimi na mashamba mengi kila eneo. Nilipanda mbegu. Sikujali. Jumapili navaa suti yangu, lakini saa nasikia msukumo. Wakati mwingine mtumishi alikuwa anasafiri, hana mtu wa kuacha nyumbani kwake, ana vitoto vya kike peke yake. Nikamwambia pastor, hamna shida, mimi nitakuwepo hapa. Nakaa wiki nzima kwa kiongozi, nalinda. Sio naenda kulala chumbani, siingii chumba cha mtumishi wa Mungu. Hata kama ana madhaifu ni ya kwake, lakini najua Mungu alimuita na Mungu ameniweka hapo. Nilichoomba tu naambia kanisa huku, naomba niwe saa nyingine ninaomba huku. Kwa naomba, nafungua mlango naenda kuzunguka nyumba ya mtumishi na kisha iko salama. Na nimekuwa watchman. Na mara tatu mara nne kwa siku. Ikifika saa 11 naondoka bila mtu kujua. Mchungaji ndio anajua. Leo hii watu wanazunguka mji wangu, wanaojitolea, wanalinda mji wangu, wanalinda kazi zangu, kwa sababu nilipanda mbegu. Nimekupa huo fahamu. Mungu akakuongoze, kwa sababu saa ya kutoka Mungu atakuongoza ili iwe sababu ya kujia moyo wako. Anaweza kutoka mtoto yatima ukamwangalia tu hivi, roho yako ikauma. Kama una mtoto wa maskini anatembea hapo, hata kaptula hana, yuko uchi, hata kiatu hana, ukaona roho yako inauma. Na kuuliza swali, kwani roho yako inauma? Na wengine wanaonaga roho haiumi. Unaweza ukapewa ishara, ukaenda kutafuta tu hata hivyo viatu tu, akamwambia mwanangu, nimeona, hebu chukua hii kama kitakufaa. Alafu naambia haya, ubarikiwe, wala usiseme. Baada ya muda unabaki, Mungu anakufanyia jambo, unabaki unatoa machozi. Usingojee tu kanisani mpaka toa sadaka. Hata hii toa sadaka, kuna kitu jamani hapa imepelea, toa sadaka. Mungu aongoze moyo wako. Mungu aongoze moyo wangu. Moyo wangu ulikuwa napanga, nilikuwa namwambia Mungu, Baba, ninaomba unifungulie milango wakati huu tunapojenga, utakaponibariki.
Nilikuwa nataka nije kununua TV zaidi ya TV 5, hata kama milioni ngapi, lakini sinunui za aina hii. Nataka nije kununua TV zile za ngapi, ile kubwa kabisa, ngapi? Inakuwaga ngapi? 80 au 100? Ile pana ile 72, 70 ngapi? Nataka zile kubwa. Hayo ndio maombi yangu, naambia Mungu nifanyie, kwa sababu kanisa unafundisha baraka, watu wametulia, wasema ame, wanaondoka. Lakini kila mtu kimwambia mbona angalia lilo tukio, watu wa kule hawaoni, kule hawaoni, wale kule hawaoni. Kaambia Mungu nitaendelea kufanya, na akinibariki na ngojea kitu kidogo tu, kibariki utakuja kushangaa, unaingia Jumapili unaona ma TV ambayo hujawahi kuyaona hata nyumbani kwako, utayaona kule. Nataka Mungu awe na ma TV makubwa hapa kuliko hata nyumbani kwangu, ili Mungu atukuzwe, ajulikane ndio naye muabudu. Hiyo saa inaenda kufika. Usipomwogopa Mungu anapotamka baraka ukamfuatilia, ndipo utaona. Lakini ukimweka mazoea, unangoja mpaka aje akutikise. Na hiyo ndio milango ambayo adui hataki watu waelewe. Wanataka tu usiibe fungu la 10, umepata 100,000, 10,000 ya Mungu, na sadaka ya agano. Kama Mungu amekusemeshaga unatoa 2,000, 5,000, bas. Bas. Na niko wapi? Niko vuka Yordani. Mungu anasaidia. Adui anaambia poa hapo hapo bwana, uende viwango gani? Hii ndio baraka. Hatujafikia. Bado. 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 Ina gharama, lakini namuomba Mungu. Na Mungu akikusaidia, angalia. Angalia roho zinavyosema, unaharibu ufalme wetu. Sasa nani atakwambia vitu vya namna hii, my friend? Wewe unafikiri labda mimi nataka faida kwako? Kamwe, kamwe sitaki faida kwako. Nataka upate faida kwa mfalme. Uwekeze kwa ufalme wa Mungu. Mimi huwa siangalii nani ananipa point gani. Kiswahili changu chenyewe kimekaa cha kinyumbani. Mimi siangalii hivyo. Mimi nachoangalia Mungu ananilengeshea kitu gani. Na wale wanaoshika, my friend, historia zao zinabadilika. Hivi hivi ukiwaona. Na unapofanya, Mungu anapokuruhusu, nataka nikuambie ndio tiketi ya maisha yako kusonga. Hata kama unaona watu wanazikwa kila siku, wewe utasonga. Wewe utasonga sababu namgusa Mungu. Nataka kanisa hili lifike mahali ambapo Mungu ataongoza kila mtu na itakuwa utoshelevu wa ajabu sana. Nenda soma kanisa la Korinto kwenye Wathesalonike, walikuwa na maskini, lakini wajitoa mioyo yao na nafsi zao, Baba akawafanya kuwa matajiri. Nataka kanisa hili lifike mahali wagonjwa wenyewe wakija, hakuna mtu anahangaika sana kuwaombea. Wakikanyaga wao wanapona, wanaona utumishi uliotukuka. Sio sasa hivi kila saa anangojewa Sumbe akisimama tu ndio labda watu waombewe wafunguliwe. Yuko wapi Kristo tunapofanya kazi yake? Je, saa mtumishi wa Mungu Sumbe akiwa hayupo, Mungu ameniitia mataifa na mimi nimegoma mipango yote. Angalia ninavyoitwa kila mahali. Marekani wananiita kila siku. Mbona ulisema unakuja, utakuja lini? Wanataka niwape tarehe. Nimekataa. Nimewaambia, mwambia mke wangu, Mungu aliniambia kanisa litakapoanza kupanda juu watu wanabarikiwa, na mimi nataka likipanda niwe shahidi, niwe hapa. Linapoendelea kupanda na mimi niko hapa, niko hapa, niko hapa. Nimeeleza vitu vizito hapa, lakini ukiona vya kawaida shauri lako. Na ndio nikafunua vitu iliyo kwa moyoni. Tumeongea na bwana mdogo mdogo wangu yuko hapa anaitwa Shadrack. Namwambia bwana, tafuta mtu anunue gari. Nina gari moja ambayo ilikuwa nzuri, Mungu amenipa nzuri sana, Land Rover Discovery. Nimetafuta mteja hapatikani. Nimelitengeneza kila kitu.
Akina mzee wa kanisa, mzee Nguma, alilipeleka mpaka Nairobi kwenda kurekebisha vitu vidogo. Gharama yake ni kubwa sana, lakini gari ya luxury sana. Ndio ilikuwa nimepanga. Lingetoka, ungekuja kukuta TV zote nimejaza hapa, zote hapa. Ningejaza zote zote. Ungekuja unashangaa alafu na nyamaza kimya. Sijui Mungu hakutaka. Naambia Mungu mbona halitoki? Sio kwamba Mungu alinisemesha, mimi nilimwambia hii likitoka najaza TV zote, tena zile kubwa. Na kama bado zinabaki natoa hizi ndogo naweka kubwa, ili wewe upate utukufu Mungu. Jambo lolote ambalo limekusibu, kama unapita kwenye kipindi kigumu, unasikia mateso kwenye mwili wako ama kwenye viungo vyako, ama ni ugonjwa wowote kwenye mwili wako, unaweza ukashika mahali panapouma ama ukashika kifua chako ikawakilisha mwili wako wote, maana kwenye kifua upande wa kushoto uko moyo wako. Unaweza ukashika hapo ukamwambia Bwana uniguse sasa. Na naona Bwana ananiruhusu saa ya kufungua watu wake waliokuwa na mateso, iwe ni mateso sugu, mateso sugu, mateso sugu. Jesus. Ninamwona mwanamke ambaye ameweka nadhiri. Ameweka nadhiri kwa Mungu, akamwambia Bwana, nimekaa muda mrefu sijapata uzao, ni kama aibu, ni kama fedheha, na watu ni kama wananiangalia jicho tofauti. Bwana, naweka nadhiri. Ameweka nadhiri mbele za Bwana, na Bwana ameniambia amesikia hiyo nadhiri yako, amesikia nadhiri yako, na atakapokwenda kufanya sije ukajisahau, sije ukajisahau. Jesus. Naona dada ambaye ameweka nadhiri kwa ajili ya uzao, anatamani, anamwambia Mungu, si ufanye tu, fanya Baba, fanya. Na inamuumiza moyo wakati mwingine anapotazamwa na watu, na saa nyingine hata watu hawana shida, lakini akitazamwa hivi anasema nimeolewa lini? Kwa nini? Kwa nini napita hali hii? Bwana ananiambia yuko tayari kufanya, lakini usije ukamsahau Bwana. Jesus. Pokea uzao. Pokea uzao. Jesus. Pokea uzao. Pokea huo uzao. Mateso ya moyo wako sasa yasiumizwe tena. Pokea huo uzao. Mungu, naona nafuta neno lililoandikwa tasa. Ninaona mkasi umefuta walikuandikia tasa. Kibinadamu naona wewe sio tasa, lakini walikuandikia kwenye ulimwengu wao tasa. Bwana anaambia nimefuta yule tasa. Pokea uzao kwa jina la Yesu Kristo. Huna laana tena, pokea uzao. Huna vizuizi tena, pokea uzao kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ana huzuni kwa sababu amefanya kazi muda mrefu na alikuwa anategemea awe mamilionea. Baada ya kuona kazi zake zilikuwa zinakwenda vizuri. Ninaona kazi za porini, ninaona kazi ambazo mtu anafanya zilikuwa zinaenda, lakini anaona kama haziendi vizuri, ni kama anataka kukata tamaa. Bwana anaambia amesha kuona, usikate tamaa, uwe hodari na ushujaa mwingi. Pale unapovunjika moyo ndipo ulipokuwa unakaribia kwenye kusudi. Usivunjike moyo, uwe kama Joshua. Mungu alimwambia uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Bwana ameahidi anakwenda kufungua hiyo milango, anakwenda kukushangaza, unakwenda kupata heshima muda mfupi ujao. Heshima yako inakwenda kutokea muda mfupi ujao, maana umemsubiri Mungu kwa muda mrefu sana. Umemsubiri Mungu, umepita kwenye mapito, umeumia sana moyo na mke wako, umeumia sana, hata wakati mwingine umepata mashambulizi ya ulimwengu wa roho kuonyesha kama hamtasogea. Bwana anaambia muda mfupi jina lako linakwenda kubadilika, linakwenda kubadilika.
Jina lako linakwenda kubadilika katika jina la Yesu, na watu watajua mimi Bwana nimekufungulia huo mlango. Mimi Bwana nimekufungulia huo mlango. Kama alivyomfungulia Koreshi Masihi, ndivyo ambavyo napigana vita na kufungulia mlango. Kilichokuwa kimezuia kwako ilikuwa laana ya kizazi ulikotoka, maana laana ya kizazi iliunganishwa na wachawi wa upande wa kwenu, lakini Bwana ananiambia amepigana hiyo vita, imeondoka, mlango na kwenda kufunguka. Ananiambia mwanangu, usiogope kutoka sasa. Mwanangu, usiogope kutoka sasa, na huo ugonjwa hautakukaribia tena. Hayo mateso yalikuwa na halali, nimeyaondoa mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante. Baba, hudumia watu wako. Usiwe mtu wa uchungu tena. Usiwe mtu wa kukataa tamaa tena. Kuna mtu anaponywa goti lake la upande wa kushoto. Goti lako linaponywa. Goti lako linaponywa. Unapotembea ni kama vile unaona kama unatenguka. Hiyo roho iliyotegeshewa hapo inafunguka. Walikutegea ili uanguke upate ulemavu, na kufungua hilo goti lako katika jina la Yesu Kristo. Jesus mighty name. Come out. Come out. Kila mateso kwenye mwili wako, kila mateso, mateso ya homa, ya magonjwa, ya mashambulizi kwenye viungo vyako, ninaamuru kutoka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mashambulizi kwenye mwili, mashambulizi kwenye ufahamu, mashambulizi kwenye kiuno, ninaamuru magonjwa hayo kwenye figo, kwenye mapafu, ninaamuru mapigo hayo yaondoke. Roho ya mapigo, roho ya mapigo ya magonjwa, mapigo ya magonjwa, kisasi cha magonjwa, ondoka, achilia mwili huu. Mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mateso ya macho, mateso ya macho, mateso ya macho, mateso ya macho, ng'oka, ng'oka, upofu wa macho, ng'oka, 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 achilia mwili huu, achilia viungo hivi. Natamka uzima, natamka kufunguliwa kwa nguvu ya jina la Yesu. Bwana Yesu, ondoa udhaifu wa kila namna. Ondoa udhaifu wa kila namna kwenye viungo vyao. Ondoa udhaifu wa kila namna katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu anarudishwa kwenye njia yake. Uliharibiwa kwa njia yako na maajenti. Uliharibiwa kwa njia yako na maajenti. Kwenye ulimwengu wa roho uliharibiwa njia yako. Unatembea na kitu kigumu sana. Walikuwekea kitu kigumu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, naharibu hiyo njia za adui na kurudisha kwenye njia. Bwana anakurudisha kwenye hiyo njia. Bwana anakurudisha ile njia aliyokuitia, ile njia aliyotaka iwe ya baraka, ile njia aliyotaka uende. Kwa jina la Yesu, walikupindisha hao maajenti, walikupindisha hiyo njia yako, ukawa mtu wa mateso. Unapita mahali pagumu kwenye ulimwengu wako wa roho, unapita pagumu na kuamuru kutoka sasa. Kuna nguvu ya Mungu inakuhamisha. Unatengwa na wale maadui, unatengwa na wale maadui waliokosesha njia yako, hiyo njia yako ya ulimwengu wa roho. In the mighty name of Jesus, come out. Tangu wamekupindisha njia yako, umekosa kibali, umekosa kibali, umekosa kibali. Kila mtu anakunyoshia kidole, hata we huna amani, huna furaha. Bwana ananiambia tubu, nyenyekea, unakwenda kurudishwa kwenye njia yako, unakwenda kurudishwa kwenye njia yako, unakwenda, msaidie huyo, unakwenda kurudishwa kwenye njia yako. 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, in the mighty name, come out. Kuna watu kwenye ulimwengu wa roho wamepindishwa njia zao na waliaminishwa mko sawa, uko sahihi. Bwana ananiambia hapana, angalia, ninaona wengine wamefikishwa mbali kama mbugani, wengine wanapita.
Kwenye matope, wengine hata hawajielewi, lakini Bwana ananiambia unaona, na warudisha. Ninaona wanakatiziwa njia yao, warudishwe kwenye njia ambayo Mungu alitaka, njia ambayo itakuwa ya baraka, njia ambayo itakuwa ya heshima, njia ambayo italeta heshima kwako, na jina lako litakwenda kufutwa kutoka sasa kwenye uharibifu, linaenda kuandikwa kwenye uzima kwa jina la Yesu. Ndio maana unatembea una hofu, unatembea una hofu kubwa, na kila kitu ulichokuwa unafanya ni kama kinateleza, na kile ambacho unafanya unakipata kwa shida. Mwambie shetani achia. Mwambie achia njia yangu, achia baraka zangu, achia familia yangu, achia kazi yangu, achia fedha yangu, achia. Mwambie achia. Mwambie tu achia. Achia heshima yangu, achia mji wangu, achia mashamba yangu, achia ujenzi wangu. Mwambie achia, achia. Usinyamaze, wasema achia, achia, achia biashara, achia taaluma yangu. Mwambie achia, achia, achia. Kama ni ndoa, mwambie achia. Kama ni ulemavu, mwambie achia afya yangu. Kama ni mifupa, mwambie achia. Stage ya kufanikiwa, stage ya kubarikiwa sio stage ya kuzuiliwa. Lazima wanaachia. Wengine walikuwa na laana kwa sababu ya babu zao ni wachawi, wakaunganisha na wajukuu zao ambao ni wewe mtoto mjukuu. Bwana anakutenga na hiyo laana ya kichawi, anakutenga. Ndio maana siku zote maisha yako ulitamani afike yanazuiliwa. Roho za kichawi zinaondoka kwako, roho za kichawi zinaondoka kwako. Ule halali Mungu anaambia nimeuondoa. Roho ya kichawi iliyokuwa na halali kwa sababu ya boma walikotoka inaondoka kwa jina la Yesu. Mwambie achia, mwambie achia, achia, achia gari langu, achia shamba langu, achia mtaji wangu, achia duka langu, achia biashara yangu, achia safari zangu, achia hatua zangu. Kila kitu kinaachia. Hata waliokuwa mgonjwa, pima mwili wako, unaachiliwa. Unaachiliwa, macho yako yanaachiliwa, viungo vyako vinaachiliwa, njia zako zinaachiliwa. Wale watu waliopotoshwa njia wanarudishwa. Utaona moyo wa furaha unalipuka ndani yako. Utaona moyo wa furaha unalipuka ndani yako. Unatamani kucheka, unatamani kufurahi, unaona vitu vinakuja ndani yako. Unaona kama furaha ya hewa fulani inaingia ndani yako. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea amani ya Bwana, pokea baraka za Bwana, pokea kuachiliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila chochote kilichokushika, rudia tena kwa kusema achia. Sema achia. Achia njia yangu. Achia njia yangu. Achia baraka zangu. Shetani, achia baraka zangu. Maajenti, achia njia zangu. Achia heshima yangu. Achia huduma yangu. Achia kazi yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia ndoa yangu. Achia furaha yangu. Achia tumbo langu. Achia shingo yangu. Achia macho yangu. Achia kizazi changu. Achia kiuno changu. Achia figo zangu. Achilia kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi, maana anaponya, anafungua, anarekebisha njia za watu. Anarudisha heshima yako. Mtu anapofunguliwa anarejeshewa heshima yake. Mtu anapoponywa anarejeshewa utu wake na heshima yake. Mpe Yesu makofi. Bwana amekuweka huru katika eneo lililokuwa na kutesa. Bwana amekuweka huru kabisa. Ninasikia ngome zimeanguka. Ninasikia ngome zimeanguka.
Ninasikia ngome zimeanguka, nasikia ngome zimeanguka, na Bwana amekuweka huru katika jina la Yesu.
Kama hujampa Yesu maisha yako, sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda. Kuanzia leo naokoka, namkataa shetani na kazi zake zote. Niwe mali yako Mungu sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amen. Baba, nina kila sababu ya kukushukuru kwa ajili ya kanisa, na asante kwa kutuhudumia, na asante kwa kutupa maonyo na maelekezo. Unastahili Bwana. Na sasa kanisa lako litaondoka kuelekea manyumbani. Asante kwa kuondoa kisasi, asante kwa kuondoa mabaya yote. Asante Bwana sasa kwa ajili ya ushirika na kila mtu ambao umemleta Vuka Yordani. Umesema umempa kazi, na ndio maana kwa kazi hiyo ili upate kumtetea. Asante kwa kulitetea kanisa lako na utaendelea kulitetea katika majukumu yote Bwana, na pamoja na familia zao. Ninawabariki na kuacha mikononi mwako hata wale watakaosafiri kwenda mbali na karibu, neema yako iwafunike na ulinzi wako kawe pamoja na wao. Ninakushukuru kwa sababu umetusikia na neema yako ikawe pamoja na watu wako hata utakapotupa neema tena ya kuwepo mahali hapa siku ya Jumatano. Na waachilia mikono mwako na malaika wako wakawalinde watokapo na waingiapo. Nimeomba haya na kushukuru na kuwakabidhi mikononi mwako Mungu, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amina. Hallelujah.